Pia katika chambuzi mbalimbali pia tumejaribu kutazama miongoni mwa wachezaji ama baadhi ya wachezaji ambao nadhani ikitokea ofa ya wachezaji ambao wataweza kuuzwa basi huenda wakauzwa ghali zaidi kwa upande wa vilabu tofauti tofauti hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwanza kupitia VPL, lakini hii ni heshima kubwa pia kuweza kutazamia hichi ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Kwanza ni wachezaji ambao tayari wana exposure kubwa, kwa maana exposure ambao wanayo ni kubwa, watulivu uwanjani, lakini wamedumu katika ubora wao kwa muda ambao tumewaona. Baadhi ya wachezaji hao ni pamoja na Luis Miquissone ambaye ana miaka 25. Huyu ni miongoni mwa wachezaji kutoka kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ameonyesha umahiri mkubwa sana, amekuwa na kiwango bora sana, lakini pia amedumu kwenye kiwango hicho bora kwa muda wote ambao tumemshuhudia. Lakini ukitazama mchezaji mwingine ambaye anaweza kauzwa endapo ikitokea ni Aishi Salum Manula ambaye kwa kiasi kikubwa pia naye ni miaka 20 na 25. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto mwenye miaka 25 akitokea klabu ya Young Africans naye ni miongoni mwa wachezaji ambaye ikitokea ofa huenda akauzwa ghali zaidi kwa sababu ya uwezo wake, lakini pia utulivu wake na ubora wake ambao amedumu nao kwa muda wote. Lakini Mukoko Tonombe naye pia ana miaka ipatayo 25, Tadeo Lwanga na miaka 26, lakini Faisal Salum Toto na miaka 23, Prince Mpumelelo Dube na miaka 23, Yakub Mohamed na miaka 24. Vigezo ambavyo vimesababisha mpaka Privaldinho miongoni mwa wachambuzi kuweka kwenye listi ya hawa wachezaji, kwanza ni umri wao. Nimekutajia hapo mwenye umri mkubwa ni Tadeo Lwanga mwenye miaka 26, yani Luis Miquissone miaka 25, Aishi Salum Manula miaka 25, Bakari Mwamnyeto na miaka 25, Mukoko Tonombe na miaka 25, Tadeo Lwanga na miaka 26, Faisal na miaka 23 ndo mdogo kabisa, Prince Mpumelelo Dube akilingana na Faisal na miaka 23, Yakub Mohamed kwa upande wa Azam yeye ana miaka 20 na 24. Wachezaji kutoka Tanzania hapa ni watatu, Faisal Salum, Aishi Manula pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini wachezaji hao ambao tayari pia wana exposure kubwa, nimekuambia wote wamepata nafasi ya kucheza kwenye timu zao za taifa na wengine hapo pia wamecheza mashindano makubwa ngazi ya vilabu. Kwa maana ukimwangalia mtu kama Luis Miquissone amecheza timu ya taifa, amecheza kwenye ngazi kubwa ya vilabu kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika kwa muda mrefu pia, kwa maana zaidi ya misimu miwili. Lakini Aishi Salum Manula ndo usiseme, Bakari Nondo Mwamnyeto bado hajapata michuano ya kimataifa kwa maana ya ngazi ya klabu, amecheza tu kwenye timu za taifa na ngazi hiyo kimataifa. Lakini Mukoko Tonombe amepata nafasi ya kucheza klabu bingwa barani Afrika akiwa na timu yake ya AS Vita, lakini pia amepata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Tadeo Lwanga akiwa Uganda amefanikiwa kucheza na timu ya taifa pia na bado ni miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa. Faisal Salim amepata nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa kwa maana kwenye michuano ya kimataifa kwenye timu ya taifa. Lakini Prince Mpumelelo Dube timu ya taifa pia ameweza kuitwa, yuko Azam, na hivyo pia anaweza kupata nafasi ya kuweza kucheza michuano hii ya kimataifa kama kunakuwepo na hiyo wakala. Lakini pia ukiangalia kwa maoni yangu, kama kungekuwa na makampuni ambayo yanahusika na thamani ya wachezaji, basi hao wangekuwa wachezaji wenye thamani kubwa sana kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo rate ilivyo. Wako baadhi ya wachambuzi akiwemo Ali Mayai Tembele ambaye alitoa tathmini yake kwa mchezaji kama Luis Miquissone, yeye kwake ikoje na anafikiri nini kwa mtazamo kwenye kuuzwa, lakini kitu gani ambacho pia kinaweza kuongeza thamani yake, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kwamba endapo kama atauzwa huenda akauzwa ghali zaidi kwa sababu ya ubora wake, uimara wake, lakini pia hata umri wake. Ana miaka ipata 25. Ukitazama umri wa kucheza bado ni zaidi ya miaka 5 iliyoko mbele, na yeye wakati wa kuvuma kwa maana kucheza ile vizuri kwenye kiwango bora miaka 5, miaka 30, na ni mchezaji wa Kiafrika. Kwa hiyo 35 ndio unamuona kwa mtu kama ana miaka 10 mbele, la kama ni kuna timu zina malengo, manake zikiwa na malengo zaidi ya miaka 6 na mchezaji kama huyu. Wako wachezaji ambao wanacheza mpaka sasa hivi na miaka 35, miaka 34 kwenye ligi yetu hapa, kina Meddie Kagere miaka 33, 34, 32. Kwa hiyo utakubaliana nami kabisa kwamba huo ni umri ambao unawaruhusu kuweza kutumika kwa zaidi ya miaka 4 hadi 5 kwa baadaye. Tumsikilize hapa Ali Mayai Tembele, miongoni mwa brothers na wachambuzi ambao mimi nakubali kutoka Tanzania, akieleza kuhusiana na Luis Miquissone kwa upande wa Simba.
Uongozi wa klabu ya Simba umeshauriwa kuto kutia ngumu kumuuza mchezaji yoyote atakayetakiwa pengine na timu kama watapata ofa nzuri. Na akitazamwa Jose Luis Miquissone ambaye alionyesha uwezo na ustadi mkubwa sana katika ufungaji wa bao alilolifunga. Haya yanasemwa na mchambuzi wa masuala ya kandanda nchini Tanzania Ali Mayai Tembele, ambaye yeye amesema Hakuna mchezaji ambaye hauzwi katika dunia hii.
Hilo halina ubishi.
Kwanza lazima ieleweke katika mpira wa sasa, mpira ambao mpira ni product, mchezaji ni product, biashara ambayo ipo sokoni inanunuliwa na kuuzwa. Lazima ieleweke kwamba hakuna mchezaji ambaye hauzwi na hakuna timu ambayo haiuzi mchezaji. Ni sawasawa na muuzaji wa nyanya sokoni, alafu anasema mimi nyanya zangu sokoni siuzi. Sokoni umeenda kufanya nini? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye hauzwi, isipokuwa value ndio kitu pekee ambacho kama vile unasikia Messi anabai ngozi, yani kwamba ukitaka huyu hapa thamani yake ni hii. Kwa hiyo lazima ieleweke hivyo kwamba hakuna mchezaji ambaye hauzwi, inategemea na sababu kutokana na soko la wachezaji haliko regulated, yani hakuna regulator anayeratibu. Mara nyingi thamani ya mchezaji huwa inatokana ndio klabu ikamvalue kwamba huyu sisi kama ni kumuuza tutamuuza kwa dola 200,000, lakini klabu yenye mahitaji ndio huwa ina nafasi kubwa ya kudetermine kwamba aisee, kwa shida tulionayo na kwa uwezo wake tuliomuona, aisee, sisi yule tutampa milioni 200 na sio 200,000 kama walio. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuifanya hii product, kwa maana ya product ya wachezaji kuendelea kuwa unregulated, yani yule mwenye njaa ndio anayeamua kutokana na uwezo wake wa kifedha kuamua kwamba atampa mchezaji ataipa timu kiasi gani ili ampate mchezaji.
Naam.
Kwa hiyo Luis Miquissone hapana shaka ni kijana ambaye ameonyesha sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, kwenye mechi zote ambazo tangia amejiunga na klabu ya Simba ameonekana kwamba ni exceptional, mchango wake ni mkubwa, uwezo wake. Ukizungumzia goli la jana, ni goli ambalo aliofunga sio kwamba alitengenezewa nafasi, ni goli ambalo alifunga kutokana na uwezo wake binafsi, individual brilliance, kwamba ile tani kwanza anakwenda kama anapiga upande wa kushoto, beki ameziba kwa mguu wa kulia. Hiyo wenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha namna ambavyo yeye ni mbunifu na ubunifu wake binafsi umeiwezesha timu kuweza kupata pointi tatu katika mechi ya jana.
Kwa hiyo kwako wewe unachelea kusema kwamba Simba wasitie ugumu wowote kama wataweza kupata ofa nzuri ya kumuuza mchezaji huyu.
Na sio swala la wao kutia ugumu, yani ni swala la timu ikimhitaji. Wakimhitaji Mamelodi Sundowns wanakuja na dola 500,000, hakuna mtu anayeweza kugoma. Wakimhitaji hao Al Ahly wanakuja na dola 800,000, hakuna atakayegoma, hakuna mchezaji ambaye hauzwi. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani hakuna hata Simba of course wako kwa ajili ya biashara. Wakina Babra ni mfanyabiashara ambaye anajua what is business. Kwa hiyo ni swala tu labda la ile value yao ambayo walioiweka maximum, kuangalia kwamba ni namna gani wanaweza kumfikisha hapo, lakini kwa performance yake katika mechi ya jana, hapana shaka ni miongoni mwa wachezaji ambayo kwa wafuatiliaji wote wa mechi, hata wale maajenti wakubwa ambao wanaangalia, kwa sababu moja kati ya timu ambayo inaangaliwa sana klabu ya Al Ahly, kwa sababu ndio mabingwa watetezi, lakini pia nafasi ya tatu katika club champion, katika klabu bingwa ya duniani. Wametoka kucheza na Bayern Munich. Kwa hiyo ni mechi ambayo timu ambayo ilikuwa inacheza inafuatiliwa sana. Kwa hiyo I'm sure hata maajenti wengi sana ambao walikuwa wanafuatilia mechi ya jana, miongoni mwa wachezaji, sio miongoni, lazima watakuwa wamemuona Miquissone, na inawezekana kabisa wakaanza kuwa wanafuatilia taarifa zake.
Naam. Na kwako wewe, kwa experience yako na kwa jinsi ulivyomtazama Luis Jose Miquissone ambaye kwa hivi sasa nadhani hata Afrika nzima ambaye ilifanikiwa kumtazama katika mechi ya jana imeshajua thamani yake. Kwako wewe ana range katika namba zipi ukijaribu kuangalia?
Kwa kweli kwa thamani yake ni thamani yake ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwa uwezo wake na kwa umri, kwa sababu kubwa zaidi ni umri alionao, yaani bado ni kijana ambaye ana uwezo wa kudeliver hiyo huduma ambayo anaitoa hasa kwa miaka 10 ijayo. Sasa hiyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kupandisha thamani. Yaani yeyote akimwangalia mchezaji kwa thamani huwa anaangalia kwanza umri wake. Kwa hiyo ukimwangalia Luis Miquissone bado ni kijana, early 20s, ambaye bado anaweza kutoa huduma hiyo na spidi alionayo ana uwezo wa kutoa huduma hiyo hata kwa miaka 10 ijayo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamhakikishia hata yule mnunuaji au anahitaji huduma kutoka kwake, vinamhakikishia upatikanaji wa huduma hiyo kwa kipindi kirefu zaidi, na ni mtu ambaye anaweza akanunuliwa kwa malengo ya kwenda kuuzwa. Ziko klabu nyingine ambazo zinaweza zikamnunua kwa ajili ya kwenda kumuuza, kwamba namuona huyu hapa ni yani ni prominent mchezaji ambaye anaweza kuuzika, kwa hiyo wanamchukua kwa ajili ya kwenda kumuongezea CV, then baadaye wanaweza wakamuuza, kwa sababu kwa performance yake katika mechi ya jana, anazungumzia mechi kubwa ile, ni moja kati ya mechi kubwa sana ambayo yeye alikuwa ndio threat zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote alipokuwa anashika mpira, especially kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele. Sasa ukimzungumzia mchezaji huyo Luis Miquissone, hapana shaka lazima kila mtu atakuwa ana pay attention.
Kwa ajili ya kumwangalia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli kwa sasa hivi ambaye anauzika yani kirahisi, yani hahitaji muda kuweza kumuuza sokoni.
Naam, ni Ali Mayai Tembele huyo.